Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, nina imani huko pamoja nasi na tunaendelea kukimbizana kumchangia hela kijana Zuberi ambaye ana tatizo la ugonjwa alipopata ajali. Na washukuru sana Watanzania, na washukuru sana mlioko nje ya Tanzania, na washukuru watu wote ambao mmeguswa kwa namna moja ama nyingine kumchangia kijana Zuberi, kwani hata mimi mwenyewe sikutegemea kama ningeweza nikakusanya hela nyingi kiasi hiki kwa muda mfupi. Yaani ni siku ya jana tu na leo tumepata zaidi ya milioni 8. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Hela ambayo tulikuwa tunahitaji milioni 4,500,000 na shilingi 55,000, lakini tumepata zaidi ya mara mbili yake. Kwa hiyo naomba tu niseme kwamba ninawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki. Pale ambapo mmetoa, Mungu akaparudishie zaidi ya mara 70. Wakati naendelea kushughulika na swala la mgonjwa Zuberi, nimepata, sijui niseme nimepata tena, nikiliita pigo sijui kama litaweza kueleweka, lakini nimepata pia mshtuko wa kupata picha kutoka Tabora kwa mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Mariam Isa mwenye miaka 17 tu. Mtazamaji, subiri hapo, nitaenda kuletea nini ambacho kimekuja kwenye simu yangu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Jamani, naomba mnisaidie, mnisaidie, nateseka, najisikia vibaya jamani. Naomba mnisaidie nipate hata hela ya kwenda matibabu.
Basi mtazamaji, kama nilivyokuambia, hiyo ni clip ambayo nimepata kutoka kule Tabora kwa binti mdogo sana mwenye umri wa miaka 17 anayejulikana kwa jina la pili la Mariam Isa Pozwe na mama yake akiitwa Shida Isa Pozwe. Ni mama ambaye nimeongea naye, lakini japo tumeongea simu haisikiki vizuri, utakwenda kusikia nikiwa naongea naye. Lakini kabla sijaanza kumrekodi hapa, niliongea naye asubuhi leo, lakini akawa hawezi kuongea, alikuwa analia sana. Kwa hiyo nikamwambia mama, kulia haiwezi kuwa suluhisho. Suluhisho ni wewe kukaa na kumwomba Mungu. Tena ukichukulia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na wewe ni Muislamu, basi ni kipindi kizuri cha kumwombea mtoto wako. Akaniambia mtoto wangu amekata tamaa, mimi nimekata tamaa, tumeona sasa hakuna tena kingine ambacho tunaweza kufanya kwa sababu kama ni dawa nimetumia, inaonekana mama amekata tamaa kabisa. Lakini nilipomuona huyu binti kiukweli nimeingiwa na imani. Kama mama, kama mzazi, nimeingia leba, nimekuwa na mtoto, kiukweli nimekuwa na imani. Ambacho nilikuwa naomba wewe unayenitizama, yaani huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wenzetu Waislamu, ambaye anayeumwa hapa ni mtoto wenu, ni binti yenu, ni mtoto ambaye mama yake ameniambia alikuwa anafunga mwezi mtukufu na alikuwa yuko kidato cha 4, lakini hakuweza kumaliza shule, na alikuwa nadhani amalize shule mwaka huu, lakini hakuweza tena kumaliza shule kwa sababu ya maradhi. Ukimwangalia hiyo clip hapo alivyokuwa analia, anasema naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie. Kiukweli hata kama una machozi ya chuma lazima yanatoka. Kwa hiyo ninaomba tusaidiane. Najua tumemsaidia Zuberi, na Zuberi amefanikisha atakwenda hospitali Moi, na wakati huo sasa ninaomba tuanze kumsaidia Mariam, kwa sababu Mariam sijajua gharama inatakiwa kiasi gani, sijajua nini kinachohitajika, lakini naomba tu nisaidie kwa chochote kile ili mimi niweze kuanza safari Kwenda Tabora. Kulipa mafuta ya gari sio kitu kikubwa. Naweza nikalipa mimi mafuta ya gari nikanunua nikaenda, lakini siwezi kujua kule naenda kukutana na nini, kwa sababu kwa ninavyomuona yule binti sio mtu wa kwenda kumuona na kumwacha na kumwambia naenda nitakuombea msaada, ukichangiwa ndo utaenda hospitali. Hapana. Ni binti ambaye nitakapofika kiukweli kabisa kwa nilichokiona sio wa kwenda kuacha tena pale Tabora, kwa sababu amesema wako wilaya ya Kaliua, kwa hiyo ni nje kidogo ya mji wa Tabora, lakini nitakwenda, nitaacha kazi zangu zote, nitakwenda Tabora nikaweze kumuona, kwa sababu ametuma clip nyingi mamake akilia akisema anaomba msaada, akihadithia jinsi ambavyo ameteseka na mtoto wake, jinsi ambavyo amekata tamaa, hawana pa kulala. Natamani pia hata nikienda tu nibebe godoro basi, niende hata na godoro, kwa sababu ajaye kutoka mjini yule wa kijijini anapona. Nimeona kabisa hawana pa kulala, utaenda tena mikono mikavu. Nimeona hawana chakula, nitaenda mikono mikavu. Lazima nibebe kitu kidogo cha kwenda nacho.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Halo.
Halo mama.
Ndio mimi.
Naongea na mama Mariam.
Mama Mariamu Isa Pozwe.
Mama Mariam Isa Pozwe. Pole na mgonjwa.
Sijapoa.
Utapoa tu mama. Kila kitu kinakuja kwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Wewe si ni Muislamu unasali?
Ndio.
Kwa hiyo kama unasali kila kitu huwa kinakuja ambavyo Mungu anakuwa amepanga, sawa?
Haya, amina.
Hebu niambie kwa kifupi Mariamu ilikuwaje na anaendeleaje?
Mariamu ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Ilikuwa mwaka jana.
Mariamu alianza kuugua mwaka jana.
Mwaka jana 2020.
2020.
Ilianza mguu kama nyonga hivi. Akaniambia mama, mimi nyonga inauma. Nikamwambia mwanangu kunywa paracetamol, labda umeshtuka huko shuleni.
Alikuwa anasoma?
Yuko alikuwa anasoma form 4.
Maskini, kumbe alikuwa form 4.
Basi nikawa nampa paracetamol, akasema mama kinazidi. Nikampeleka nani hospitali hizi ndogo ndogo. Nikampeleka ya kwanza akachoma sindano na vidonge, hakuna matibabu yoyote, hakuweza kupona. Nikaenda hospitali ya pili, akachomwa sindano, akapewa vidonge, hakuna. Nikasema niende mission. Mission alipigwa x-ray, eti labda alivunjika. Wakakuta mifupa iko vizuri. Wakaniambia mama, naomba uende wapi? Muhimbili. Ndio nikaingia Muhimbili. Kuingia Muhimbili kupima kipimo kile kikubwa. Yaani ikaanza sasa, akawa choo kikubwa na kidogo vyote vinatoka kwa pamoja.
Bila yeye kujitambua?
Mpaka sasa hivi.
Bila kujitambua?
Hajitambui, yani hajielewi, yani kuanzia kiunoni kushuka chini.
Jamani.
Basi mama, ikaonekana Muhimbili wakamnani, wakachukua vipimo vyake, kile kipimo kikubwa moyo. Wakampima, kama ni TB ya uti wa mgongo. Wakanipa dozi. Wakasema mama, tukusajili kwenye hospitali huko utakuwa unachukulia karibu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia atakuwa anachukulia mission. Basi kila Ijumaa nilikuwa nachukua nini vidonge vya TB ya uti wa mgongo.
Nilikuwa meza miezi 12. Ina maana hapo vidonge nimebakiza vya siku anameza amalize hali yake sasa ndio choki.
Hello, network naona ni mbaya. Mko sehemu gani? Mko wapi? Nyie mko wapi?
Ndio nilikuwa naomba msaada nisaidiwe ili
Ngoja nikuulize, network naona hapo mlipo sio nzuri. Nakuuliza mko mkoa gani? Mko mkoa gani? Hello.
Mtandao hata sikusikii mama.
Nasema mko mkoa gani? Hello. Hello. Nauliza mko mkoa gani?
Niko Tabora Kaliua.
Ni wilaya ya Kaliua.
Tabora Kaliua.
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 Okay, Kaliua sawa. Sasa wewe ulikuwa unahitaji msaada gani labda ili mtoto wako aweze kurudi kwa hali yake aliyokuwa nayo zamani?
Mama, ungekata, yani sikusikii.
Aya, nitakuongelesha tena baadaye.
Aya.
Nina marafiki sana wengi mno ambao wako ndani na nje ya Tanzania. Na kuna wengi ambao wamekuwa wakishirikiana na sisi, wengi wameshirikiana na sisi pia kusukuma habari ya Zuberi, na Zuberi amepata msaada. Ninawashukuru sana wenzangu ambao mmekuwa mkifanya kazi kwenye mitandao ya kijamii. Mmekuwa karibu na mimi kwa kiasi kikubwa. Nakushukuru sana Riyama, nakushukuru sana Irene Paul, nashukuru peji za udaku nyingi zimenibeba. Mimi nilikuwa naona ni peji za umbea tu, yani zinaweza zikawa zina msaada, lakini ukweli usitumie jina la peji ukaenda nalo vibaya ukaihukumu. Kuna mdogo wangu anaitwa Gladi Lamuya, yeye anatumia jina la katibu wa Wambea, kitu kama hicho, lakini anasaidia kwa kiasi kikubwa sana huyu dada jamani. Tunaona anavyovifanya. Mimi natamani siku moja Glad ubadilishe hilo jina katibu wa Wambea, ulibadilishe uweke jina lingine hapo, kwa sababu hilo jina lako la page yako sema ndio jina ambalo tayari ulianza nalo, lakini kiukweli unafanya kazi nzuri. Lulu Nation Manka unafanya kazi nzuri sana. Nakushukuru sana Irene Paul, umenisaidia. Najat, Mungu akubariki. Wote tunafanya kazi nzuri. Siwezi kuwataja wote. Zainab kutoka kule Dodoma, lakini pia wale mawakala wangu wote ambao wako wamenizunguka Tanzania nzima, wameshirikiana nami kwa hali na mali kuhakikisha Zuberi anapata msaada. Kwa hiyo ninawashukuru sana, nasema tusirudi nyuma, tuendelee kusaidiana ili na wengi wengine waweze kupata msaada. Ninawashukuru sana, naomba tuanze sasa kumsaidia Mariam. Kesho nitafunga kumsaidia Zuberi na nitaanza sasa kukimbizana na Mariam. Tuhakikishe pia tunamsaidia kujua tatizo lake ni nini, anahitaji nini, tuanze tena kumsaidia. Ninawashukuru wote ambao mmeguswa na maisha ya Zuberi. Nawashukuru marafiki wengi walioko Oman, dadangu Rukia, yani nawashukuru sana, mko wengi mno ambao mmeguswa kwa shilingi 2000, 5000, 20,000, 50,000 mpaka tumeweza kupata kiasi kikubwa cha zaidi ya milioni 8. Sio hela ndogo. Kwa hiyo ninaomba sana niseme tusikate tamaa, tusirudi nyuma, hakuna anayejua kesho yake. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee kuombeana.